Tabora, karibu Toronto.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Daudi Abdalla Mabere, ni mkuu wa shule Milambo Sekondari. Mheshimiwa hayati Edward Lowassa alipata kupita hapa kwa masomo ya kidato cha tano. Aliingia hapa tarehe 13 mwezi wa kwanza 1972 akiwa anasoma masomo ya K HKF kwa maana ya historia, Kiswahili pamoja na Kifaransa, ambapo saa hizi combination hiyo haipo hapa nchini. Alipewa namba ya usajili namba 60 na alikuwa analala bweni la enzi zile inaitwa Kennedy House na kwa sasa inaitwa Sokoine. Mheshimiwa hayati Lowassa pamoja na mambo mengine, akiwa hapa kama mwanafunzi amekuwa pia kiongozi, lakini japokuwa baadhi yetu tunaamini kwamba viongozi huwa hawazaliwi bali wanatengenezwa, lakini kwa Lowassa alionyesha kipaji hicho akiwa hapa shuleni. Lakini ni dhahiri kwamba viongozi pia, ili uwe kiongozi lazima ufunzwe kuhudumu, lakini Lowassa alihudumu katika nafasi ya uongozi kikamilifu sana akiwa hapa. Lowassa alikuwa na sifa ya kipekee. Kwanza alikuwa mchapakazi, alikuwa mwaminifu, lakini alikuwa mbunifu, vile vile alikuwa na nidhamu. Ukiangalia shughuli zake za uongozi wakati akiwa hapa, alikuwa kiongozi, alikuwa captain wa Kennedy House, akiwa ni kilanja kwa lugha nyingine katika bweni hilo. Lakini pia alikuwa ni basketball mzuri sana, mpira wa kikapu alikuwa anategemewa. Edward Lowassa akiwa na mwanafunzi hapa vile vile alijihusisha na masuala ya kijamii. Alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni mwalimu wa kwaya za dini, alikuwa kwenye masuala ya kiroho, alikuwa mbele, alitoa kipaumbele sana katika masuala ya kiroho kupitia UKWATA, Umoja wa Wakristo Tanzania. Baada ya UKWATA alikuwa ni kiongozi katika kikundi hicho. Kwa hiyo mambo ya kiroho alikuwa anawapa kipaumbele sana wakati akiwa hapa. Lakini vile vile si hayo tu, Mheshimiwa Lowassa alikuwa pia kwenye siasa. Enzi zile kulikuwa na matawi tawi la TANU ambalo ilikuwa ni TANU Youth League, na yeye alikuwa ni active member wa wakati huo. Kwa sasa tungesema VCC, UVCCM. Kimsingi alifanya mambo mengi akiwa hapa. Baadhi ya wenzao wanamsimulia kwamba pia alikuwa mtanashati, alikuwa msafi. Kwa kuna baadhi ya watu ambao walijifunza kupitia katika usafi wake. Kimsingi alikuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Kwa majina naitwa Edgar Kamera Matiginya, ni waziri wa taaluma katika shule ya sekondari Milambo, lakini pia ni mwanafunzi ambaye nimebahatika kulala katika bweni, chumba na kitanda ama position ambao hayati Edward Lowassa alilala. Zamani bweni alilokuwa akilala lilikuwa likiitwa Kennedy na kwa sasa linaitwa Sokoine, chumba nambari 5. Alikuwa akilala katika mwisho wa kona upande wa kulia. Jambo kubwa ambalo ninalikumbuka ambalo Edward Lowassa anani-inspire mimi kulifanya, alikuwa ni mtu mwenye misimamo katika uongozi na alikuwa anasimama kidete kwa maslahi makubwa ya taifa. Kwa mfano, Edward Lowassa akiwa waziri wa maji kipindi cha utawala wa hayati Benjamin William Mkapa alisimama kidete kwa maslahi ya taifa, maslahi mapana ya wananchi wanyonge, na akapigania swala la maji kutoka katika ziwa Victoria na kusambaza hadi maeneo ya Kahama, ambapo mpaka sasa akiwa katika uongozi huo misingi yake bado tunaiona hata leo kwamba maji yanaendelea kutoka ziwa Victoria kufika sehemu mbalimbali. Ninachojifunza tu ni kwamba unapokuwa kiongozi lazima uwe na misimamo kwa maslahi mapana ya taifa ili taifa letu lipate kusonga mbele. Lakini pia tunapaswa kuwa waadilifu na waaminifu katika kazi zetu, tusome kwa bidii ili tuweze kufikia mafanikio ambayo sisi tunayahitaji.
Akiwa hapa Milambo vile vile alikuwa ni rafiki wa wengi, alikuwa ni rafiki wa wengi. Kwa hiyo wengi walijifunza kupitia kwake. Japokuwa hii shule imepitiwa na wengi, Lakini wapo wengi ambao walionyesha vipaji vyao vilinolewa kupitia kwenye shule hii. Wapo sasa hivi ambao ni viongozi wa serikali, wapo viongozi wa dini. Mfano tu kuna Bishop Benson Bagonza naye alipita shule hii, Profesa Kabudi alipita shule hii, Profesa Mwakyembe na viongozi wengine wengi akina Nehemia Mchechu, akina Emmanuel Tutuba yule wa BOT, wengi viongozi wengi wamepita hapa. Kiufupi ni orodha ndefu sana, lakini tu niishie kusema kwamba shule hii imekuwa ni kituo, ni kitovu cha viongozi, kwa maana walimu wamekuwa wakipika vipaji hivi vya uongozi. Sasa wito wangu pia kwa wazazi ni kwamba ni vizuri wakawa viongozi huko majumbani, ili kwamba watoto wao wapate kujifunza uongozi wakiwa mapema, kwa sababu tunu za uongozi watoto wanapaswa kujifunza mapema wangali hata nyumbani. Mfano vijana wakijifunza tunu hizo, kwa mfano kama ambavyo Lowassa alionyesha hapa hizo tunu, alikuwa mwadilifu, alikuwa na nidhamu, alikuwa na bidii katika kazi, alikuwa mzalendo katika nchi yake, lakini pia alimtumikia Mungu kwa nguvu zake zote wakati akiwa hapa, na pia amelitumikia taifa lake. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba unapokuwa kiongozi unatakiwa uanzie chini. Kwa hiyo vijana, watoto wetu majumbani, wanatakiwa kujifunza uongozi wakiwa mapema. Ninaishukuru pia serikali, ninawashukuru walimu, wamekuwa bado mstari wa mbele kuendelea kuwatengeneza vijana na kuwa viongozi wa kesho. Lakini nichukue fursa hii pia kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan mama yetu kwa kazi ambazo serikali imekuwa ikizifanya tangu shule iwepo kwa kuboresha miundombinu. Sasa hivi miundombinu yetu imeboreka sana tofauti na kipindi cha kina Lowassa. Kwa hiyo ni juhudi za serikali mpaka leo. Mwaka huu wa fedha tumeweza kupokea takriban shilingi milioni 670 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni manne, tumejenga madarasa mawili manne, tumejenga vyoo, lakini pia sasa hivi tunajenga fence kuzunguka shule yetu yote. Tunazo takriban milioni 700 ambazo tayari tumeingiziwa kwa ajili ya ujenzi na ujenzi sasa umeanza. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa kwamba shule hii kupitia tunu zake imeendelea kujenga utamaduni wa kupika viongozi. 90%, 100% ya wanafunzi wetu ambao wanatoka hapa huwa wanaenda vyuo vikuu. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wazazi kuwa na imani kwamba sasa serikali yetu inatutengenezea na kuboresha mazingira ya watoto wetu.
Kwa majina naitwa Shukuru Yotham Sindamka, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule yetu ya sekondari Milambo, taasisi ya HG, ni makamu wa rais katika serikali ya wanafunzi shule ya sekondari Milambo. Hayati Edward Ngoyai Lowassa, kifo chake kinatugusa sana sana sisi wanafunzi wa hapa Milambo. Alikuwa pia akisisitiza swala zima la maadili na kumcha Mungu sana, hivyo alikuwa ni mwenyekiti wa UKWATA, umoja wa Wakristo wa wanafunzi Tanzania, na yeye kuwa waziri mkuu inatuhimiza sana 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 sisi wanafunzi katika kupambana pia na sisi kuwa viongozi wakubwa, kwani amepitia katika shule yetu hii ya sekondari Milambo, amekula chakula tunachokula sisi, amelala mabweni ambao tunalala sisi, amesomea darasa ambao tunasomea sisi. Hivyo hata sisi tuna ndoto za kuwa viongozi wakubwa, hivyo anatutia moyo sana, anatutia hamasa sana sana sana. Hivyo nashauri wanafunzi wote katika shule yetu hii ya sekondari Milambo na hata shule nyingine kuwa na uadilifu, kumcha Mungu na kufanya kazi kwa bidii na pia kusoma kwa bidii ili kuweza kutengeneza serikali ambayo ina watu ambao wenye elimu na watakaoisaidia elimu katika maendeleo kuendelea kupambana katika sfia zote hizo.
Katika shughuli za uongozi hakuwa nje ya masuala ya kijamii. Kwa mfano katika swala la dini, alivyoripoti hapa tarehe 13 mwezi wa kwanza 71, alipata bahati ya kwenda Ujerumani katika masuala ya dini akiwa mwanafunzi. Lakini mbali na hapo, wakati anafundisha alifundisha kwa daraja za Za Kimasai, tuni za Kimasai. Kwa hiyo alifundisha kwaya kwa tuni ya Kimasai, lakini katika dini yake ya KKKT. Kwa hiyo alikuwa mwinjilishaji, alikuwa mwimbaji na hivyo kumpa sifa ya pekee. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa Lowassa aliweza kubalance, sio masuala tu ya dini, sio masuala tu ya chama, lakini pia masuala ya taaluma ambayo kilikuwa ni kitovu pia cha yeye kuja hapa, lakini aliweza kufanya vizuri katika masomo yake na akaenda chuo kikuu. Tunaona chuo kikuu alienda kusoma ualimu pamoja na Kiswahili. Lakini mbali na hayo, Mheshimiwa Lowassa amekuwa akielezea masuala ya elimu, akitaka Watanzania wote wa serikali nzima iweze kukipa kipaumbele masuala ya elimu. Ndio maana uliona shule za kata zikapewa jina maarufu za Lowassa. Aliweza kuhamasisha na sasa hivi watoto wetu sehemu mbalimbali wanapata elimu bila matatizo. Na kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka elimu bure kwa wanafunzi wote.
Kwa majina anaitwa Elbariki Frank Elbariki, rais mstaafu wa serikali ya wanafunzi Milambo. Nasoma combination ya KLF. Cha kwanza ninachoweza kumzungumzia hayati Edward Lowassa, cha kwanza alikuwepo ni mwanafunzi aliyesoma katika shule ya sekondari Milambo. Ninachojifunza kwake ni kutokuweza kukata tamaa, kwa kuwa alitimiza mambo mengi hadi kuchukua nafasi ya kugombea urais. Kwenye swala lingine ni swala la kutokukata tamaa, kwa kuwa Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa hakuweza kukata tamaa aliposhindwa katika kugombea nafasi ya urais. Aliendelea katika kutimiza majukumu yake, katika kusimamia majukumu yake, biashara zake katika kilimo, ufugaji na kuweza kuhamasisha amani katika nchi ya Tanzania. Alikuwepo ni mtu wa kujitolea, alianzisha shule ambazo alikuwa anasaidia wananchi wanaomzunguka Monduli. Aliweza kusaidia watu ambao hawajiwezi na kuweza watu wao kufanikisha malengo yao. Katika hilo swala hilo hilo linatuhimiza na sisi tujifunze upendo tutakapokuwa viongozi, tuweze kusaidia jamii zetu na tuweze kutimiza majukumu yetu tutakapokuwa tumekabidhiwa madaraka.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.